Headlines.
And at number 5 on headlines, kuna ule wimbo nakwambia, oya oya, kaa ukijua starehe gharama. Sasa mwimbaji nguli wa muziki wa pop and R&B, pia ni mtunzi na mwigizaji, na ameshawahi kuwa mmoja kati ya wanaume wenye mvuto zaidi duniani, yani one of our favorite men crush. Namzungumzia the one and the only Usher Raymond, ambaye kwa sasa net worth yake ni bilioni 77.6 sawasawa na milioni 180 za Kimarekani. Amejikuta kwenye scandal nyingine, this time ina involve matumizi ya pesa feki katika strip club moja huko nchini Marekani. Well, stripper mmoja maarufu kwa jina la Giselle Marie kutoka kwenye strip club moja huko Las Vegas aliandika kwenye ukurasa wake wa kijamii akisema kwamba ni jambo la aibu sana na ni dharau kuja kwenye kumbi za starehe, yani club, na kulipa pesa feki. Usher, uwe hata na aibu basi. Kama msanii kuja club ambapo wanawake tunafanya kazi ya kukuburudisha, ni bora ungebaki nyumbani. But baadaye sasa wawakilishi wa club hiyo walitoa tamko rasmi na kusafisha jina la Usher na kudai kwamba alitumia maelfu ya mahela kwenye vinywaji, lakini pia aliwalipa mastripa pesa nzuri sana. Lakini pia waliongelea kuhusiana na swala la pesa feki ambazo zilitumika kwenye club hiyo, wakadai kwamba zilitumika kupromote project yake ya huko jijini Vegas. Now that's closed. Hatujasahau bado ile scandal ya herpes. My name is Calypso, hostess with the mostest.
Story muhimu wiki nzima on headlines.